Nam, tukitoka Thika sasa tufululize moja kwa moja hadi katika kaunti ya Bungoma. Maafisa wa polisi katika kaunti ya Bungoma wanamsaka mwakilishi mmoja wa kaunti kutoka eneo bunge la Bumula kwa madai ya kumpachika mimba mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 na kisha kumlazimisha mwanafunzi huyo kuiavya mimba hiyo. Robert Wanyonyi na taarifa zaidi.
Polisi katika kaunti ya Bungoma wanamsaka mwakilishi mmoja wa kaunti kutoka eneo bunge la Bumula anayetuhumiwa kumpachika mimba mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 na kisha kumlazimisha kuiavya mimba hiyo. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Bungoma Charles Munyoli, mwakilishi huyo alimpeleka kisiri msichana huyo kutekeleza tendo la kuavya mimba kwa daktari mmoja katika eneo hilo. Lakini shughuli hiyo haikufanyika kama ilivyotarajiwa na badala yake ikaleta madhara zaidi ya kiafya kwa mtoto huyo ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali kuu ya wilaya ya Bungoma akipokea matibabu ya dharura.
Hii ripoti ililetwa na baba yake akiwa anasema ni kwamba huyu msichana mwenye kumpea mimba ni mtu ambaye ako katika uongozi na aliweza kuleta yeye kwa hospitali moja hapa Bungoma ya kibinafsi na akaafya hiyo mimba.
Katika mahojiano ya kipekee na KTN, msichana huyo alielezea uhusiano wake na mwakilishi huyo na pia yale yaliyojiri kabla ya yeye kuwahusisha wazazi wake.
Tulianza na yeye urafiki ilikuwa mwezi wa 12, alafu tukaendelea tu hivyo mpaka mwezi wa pili tarehe 2 ndio nikalala na yeye, alafu akanipea mimba.
Fika nyumbani, mama akaniambia sisi hapa tumekosa mtoto. Mmemkosa kwani ameenda wapi? Ati Consolata vile aliamka hiyo saa hatujui penye alienda. Kila kitu zake siko isipokuwa ametoka tu na zile nguo alikuwa nazo tangu jana.
Na katika juhudi zetu za kubaini ukweli juu ya madai haya, tulifunga safari hadi katika afisi za mwakilishi huyo wa kaunti zilizoko katika makao makuu ya wilaya ya Bumula na tukakumbana na kisa hiki. Kwa sasa polisi wanazidi kumsaka mwakilishi huyo, huku wasimamizi wa hospitali kuu ya Bungoma wakishutumiwa kwa kukataa kutoa cheti cha P3 kwa msichana huyo ili kuharakisha kukamatwa kwa kiongozi huyo. Ni tukio ambalo limewaacha wengi vinywa wazi, huku swali likiwa ni je, msichana huyu atangojea muda gani ndiposa apate kuona haki ikitekelezwa dhidi ya mshukiwa? Robert Wanyonyi, KTN Leo,